Ya sherehe ya Krismasi na maandalizi ya kukaribisha mwaka mpya wa 2020 katika hospitali ya rufaa mjini Busia, watoto watano walizaliwa mkesha wa Krismasi. Mwanahabari wetu Robert Malala alichukua muda wake mwafaka na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Runinga ya Nyota imetembelea hospitali hiyo na kubaini kwa watoto hao Latifa Hamisi, Linet Kageha, Viona Akinyi, Catherine Wanjiru na Faith Ngatha wamebahatika kuwa miongoni mwa wale ambao watashiriki siku ya kuzaliwa na Yesu Kristo. Kulingana na muuguzi wa zamu anayesimamia hospitali hiyo Bi Pauline Kubuta, hii ikiwa siku ya kuzaliwa kwake Mesaya, shughuli za kuzaliwa kwa watoto hao haikukumbwa na msukosuko wowote, ila wote wamezaliwa kwa njia ya kawaida.
Mimi ndio nimeshikilia usukani hapa katika hospitali ya County Referral Hospital Busia. Tuna furaha, tumekuwa na watoto 5 tangu jana midnight ambao wamezaliwa na Yesu Kristo. Ni baraka kuu kwa ajili ya watoto hao walipozaliwa, hakuna shida yoyote iliyotokea na hatujakuwa na visa vyovyote ambavyo vimeripotiwa kuhusika na complications zozote. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Ningependa kutakia kila mmoja Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Sisi kama County Referral of Busia.
Ni siku ya furaha watoto hawa watano kushiriki siku ya kuzaliwa na Yesu Kristo. Baadhi ya wazazi wa watoto hao hawakuficha furaha yao, huku wakimshukuru Mungu kwa kuwapa baraka hiyo siku ya leo na kusisitiza kuwa itasalia kwenye kumbukumbu yao milele.
Majina ni Linet Kagia. Mtoto anaitwa Angelo. Mimi niko tu na furaha. Furaha poa siku kama ya leo, sijui nitafika hapa. Lakini kwa uwezo wa Mungu tu. Sina mengi, ni furaha tu.
Kwa majina naitwa Sheila Vinaywa. Nina furaha sana siku ya leo. Sister yangu alijifungua mtoto na tulikuwa na furaha sana kwa sababu ya hiyo zawadi tumepewa leo na Mwenyezi Mungu, na tutasherehekea pamoja, tunashare birthday na Jesus, so we are so happy. Mtoto namwombea akuwe mtoto God fearing, akuwe mtoto wa kanisa, amtii Mungu na apart from asikuwe seremala, akuwe daktari, lakini pia aweze kuombea watu wakipona, characters zote za Yesu zikuwe ndani mwake. Hiyo ndio maombi yangu.
Majina naitwa Viona Akinyi Otieno. Mtoto wangu anaitwa Gloria Joyce Otieno. Na nimezidi niko na furaha sana. Mtoto wa pili.
Licha ya hayo, baadhi ya wafanyabiashara wa jua kali katika mji wa Busia wameelezea kutoshuhudia lolote la kujivunia katika siku hii ya Krismasi, huku wakitaja kupanda kwa gharama ya maisha kuwa chanzo kikuu.
Kwa majina naitwa Andrew, fundi wa jua kali hapa Busia, karibu na Scorpion. Kulingana na siku hii ya leo, kwangu upande wangu naona kwamba haijakuwa siku tofauti na zingine, kwa sababu hali ya maisha si mazuri na inatulazimu ya kwamba lazima tuweze kukuja kwa jua kali ili ya kwamba tuweze kupata vile ambavyo tuweza kujimudu. Hasa unapoangalia utakuja kuona kwamba hapa mbele mtihani imetoka, wanafunzi wanafungua shule kesho. Sasa unapata ya kwamba imetukalia ngumu, hakuna mabadiliko yoyote kwa sababu vitu bei ni ile ile, hakuna chochote kimeteremshwa bei, hakuna chochote ambacho tunaweza kujivunia, kwa sababu tena vitu bei iko juu zaidi kuliko hata kama kawaida.
Maona iko tofauti kabisa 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 kabisa. Ndio kitu yenye inafanya Krismasi inakuwa Krismasi ni hali ya mfuko. Sasa kama hali ya mfuko iko chini, pia watu kulia, si mdogo si mkubwa, kila mtoto analia, hali imedhoofika, hali pia nayo mfuko. Sasa mambo inakuwa
Tofauti ni kwamba mwaka huu pesa haiko kama hapo nyuma hivyo. Pia biashara haiko sawa vizuri, haiendi vizuri, watu hawana pesa.
Hata hivyo, baadhi yao wanasema kuwa ni vyema kwa ulimwengu kufahamu umuhimu wa sherehe hizi, bali sio nia za kibinafsi.
Kwa majina naitwa David Pamba. Mimi ni Msamia kutoka Funyula. Hapa nimekuja, niko nyumbani, naishi Mombasa. Krismasi watu wengi wanasema ni pesa, lakini sidhani kama ni pesa. Krismasi ni kukutana na family na kuweka furaha kidogo kilicho, mnakula mnafurahi.
Mnafurahia, maanake ukingojea kinge, tunasherekea kuzaliwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa Yesu Kristo. Sasa ikiwa kusherekea kwa Yesu Kristo alizaliwa kwa zizi la ng'ombe, wataka pesa kwenda kusherekea wapi? Popote ulipo ndio Krismasi ilipo.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Katika swala linalofungamana bado na shamra shamra za Krismasi na makaribisho ya mwaka mpya, jamii ya Kuranda mjini Kakamega ilikuwa na kila sababu ya kutabasamu.